Kuleta kujenga amani, furaha, afya njema, kwa sababu michezo ni amani, michezo ni furaha, michezo ni kufahamiana, mnajenga network, ni kufahamiana. Kwa hiyo tuliona tudhamini mashindano haya kwa sababu katika mpango mkakati wa kampuni ya simu Tanzania TTCL ni katika kuhakikisha kwamba tunachangia sana katika sehemu ya elimu hapa nchini, lakini vile vile bila kusahau afya na vile vile kujenga uchumi wa Tanzania kuelekea uchumi wa kati kwa kuifanya Tanzania TTCL kuwa ndio chombo cha muhimili wa mawasiliano TEHAMA hapa Tanzania. Na katika kufanya hayo yote, TTCL tumeingia katika mpango mkakati wa mabadiliko ya kampuni na kuiboresha zaidi TTCL. Tumekuwa tukifanya huduma za data kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi tumeanzisha mtandao wa mobile. Kwa wale msiojua TTCL kwamba ina mobile ya GSM kama operators wengine wote wanavyofanya. Kwa hiyo sasa hivi na sisi tume launch mobile tangu mwaka jana mwezi wa sita mwanzoni. Kwa hiyo tupo Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa kabisa. Sasa hivi tumeshaelekea Dodoma. Dodoma tayari tumeshawasha mtandao huu wa 4G, na sasa hivi tunaelekea pia Morogoro, Kibaha, Mwanza, Arusha, Mbeya na vile vile tutakuwa Zanzibar. Januari hii haiishi, mikoa hiyo yote niliyokwisha kuitaja ikiwa ni pamoja na Zanzibar tutakuwa tumewashafikia. Walengwa ndio kama hivi vyuo mbalimbali ili kusaidia watu waweze kutumia mitandao hii katika kupata elimu kwa urahisi zaidi. 4G ni network ambayo inaweza kusaidia kupata material popote ulipo wakati wowote na kuweza kupata material yako au notes zako kwa haraka zaidi. Na ndio maana tukasema tudhamini mashindano haya ili kukua TTCL iweze kukua pamoja na wanafunzi wanavyuo. Unapomaliza chuo utaendelea kutumia mtandao wa TTCL na huko unakokwenda, na kuwafanya wanavyuo kuwa ndio mabalozi wa TTCL, kampuni yetu ya Kitanzania, ili watu wengi sasa hivi watuunge mkono waweze kutumia mtandao wa TTCL. Na pesa zile zinazopatikana za matumizi kwa kutumia mtandao wa TTCL ni pesa za Watanzania, na pesa hizi zitabakia Tanzania ili kusaidia kujenga uchumi wa maendeleo na kijamii hapa nchini, ili kuweza kufikia malengo ya serikali ambayo pia imejiwekea.